Mamilioni ya watu duniani wamekuwa wanatafuta fursa za kwenda Canada. Kila mtu ukisikia stori zake, bwana Canada, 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 Canada. Sasa the best way nikasema ngoja nimtafute mtu ambaye yupo Canada na sio kuongelea naye tu kwenye kompyuta. Nimesafiri toka huko Kansas City mpaka hapa Canada na nimeweza kukutana na YouTuber mwenzangu ambaye ni Joyce K Nurse. Utataja chaneli zako, najua na chaneli kama nne tatu kubwa, lakini za watoto zipo, lakini tutaja zile kubwa tatu.
Tatu. Tatu.
Lakini kuna mambo mengi sana bidi tuongee na Joyce kuweza kutoa clarification. Mimi nayafahamu, lakini ni vizuri tuyasikie kwa mtu ambaye yupo Canada na amekuja toka Afrika. Karibu sana Joyce.
Ah, asante sana EBM Scholars. Hey. Yaani hatuamini uko Canada.
Sio tu Canada, huku Sudbury kabisa.
Ah, Sudbury sasa kwa kijiji. Hey, mi hata siamini uko hapa.
Maka nimepanda basi masaa 6 toka Toronto mpaka kufika hapa.
Imagine 6 hours. Sasa unajua nikiambia watu mi huishi in the village, sasa utawaeleza ndio waelewe, wa understand village ni ndani ndani ndani.
Yeah.
Canada kwenye tunalisha kuku huku, tunaweka ng'ombe huku ni village kabisa.
Yeah.
Yaani tunashukuru sana EBM kwa sababu umekuja kututembelea. We really appreciate.
Na mimi kwanza nashukuru kwanza kwa urafiki tulifahamiana tukupitia YouTube. Bwana wewe una YouTube na mimi na YouTube, tufanye video moja. Then urafiki ukatokea, tukaanza kufanya videos nyingi katika mazingira pale, tulikuwa tunashauriana, bwana umefanya kosa fulani kwenye YouTube, badilisha, na mimi unaniambia.
Tufanye katokea. Yeah. Badilisha.
Kitu ambacho nakipenda au nakikubali sana kutoka kwako ni kwamba you are very straight kumwambia mtu amekosea wapi, na especially katika business ya YouTube ni ukuwa na mtu namna ile pale inasaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Yes. Yeah, it's true.
Alafu kitu kingine ambacho napenda kutoka kwako, we are not competing.
We are not. We are not.
We are just trying to find ways kusaidiana, wewe excel na mimi ni excel.
Yeah. Yeah.
Mimi nikiwa na mbinu ambayo najua nafanya kazi na kutumia, na wewe uko na mbinu unashare na mimi. Hicho nakishukuru sana toka kwako.
Kabisa. Kabisa. Yaani wewe umenishikilia mkono. Unajua mimi ni mtoto wako kwa YouTube. Yaani mimi when I talk about you naongea about my mentor, my brother, my big brother in terms of YouTube. So umenisaidia sana na I hope tunaenda far. Kenye tunataka sana from our hearts ni kusaidia watu.
Yeah.
Sana sana hata si kugrow channel. Ni tuone watu wangapi tumeweza kusaidia wakatoka pale wenye wako kwa village.
Yeah.
Unajua nyumbani kuna mtu mwenye ako kwa village hajaisikia ati vile unaweza enda Canada.
Ndio hivyo.
Mimi nikiwa mtoto kuna zile familia zilikuwa zinajulikana. Familia hii ndio inaendanga Ulaya.
Yeah.
Kwanza tulikuwa tunajua Canada, tulikuwa tunajua tu US, Ulaya.
Ulaya. Yeah.
Sasa hivi sisi tumekuja, mimi niko hapa nawaambia vile mtakuja Canada, EBM anawaambia vile mtaenda US. Sasa tunawasaidia mpate information.
Ndio.
Sasa jina yangu naitwa Joyce. Jina yangu naitwa Joyce Canada. Kitype ukienda tu kwa YouTube, Joyce K Canada.
Joyce K, yeah. Yeah. Zitakuja channel zote.
Zitakuja zote tatu. Utapata Joyce K Nurse Canada ndio kubwa. Joyce K Nurse Canada ndio kubwa. Utapata pia Joyce K Canada content creator.
Yeah. Content creators. Yeah.
Hiyo ni yangu pia content creator. Hiyo kubwa naongeleleanga tu kuhusu Canada peke yake. Canada, Canada. Hii ingine hii Joyce K Canada content creator, hiyo naongea manchi zote, vile utaenda UK, vile utaenda Europe, vile utaenda Australia, kila mahali. Tena kuna hii sasa Joyce K Study Abroad.
Study abroad, yeah. Ambayo ni more educational.
Hiyo abroad nayo ni ya kusoma. Kusoma kwenda hiyo hata ni kama wewe ndio ulinimotivate.
Yeah.
Unaonanga vile mu kwa stories za scholarship.
Yeah.
Hata siongeangi sana because nangojeanga wewe uongee.
Yeah.
So
Sasa wewe kwa mtu ambaye akufahamu kwa ajili ya mambo ya YouTube, wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Umezaliwa, umekulia Kenya. Umekula githeri.
Kabisa, si hata unasikia Kiswahili. Unajua watoto wangu hawaongei Kiswahili.
Yeah, na hichi cha kudonoa donoa hiki sio.
But nawaongelesha lakini hawaongei kama mimi.
Yeah.
Wanasikia lakini hawajibu. So mimi niko ndani ndani, nililelewa kwa village, nikagrow, nikakuja Canada kutafuta.
Haya. Kwanza kabla hujasema kujaje, una miaka mingapi Canada sasa hivi?
Niko na 11 years.
Haya. Hiyo ni miaka mingi.
Sasa mimi ni citizen.
Citizen, ulikuja kwa permanent residence express entry.
Express entry.
Kwa mtu ambaye hajui express entry ni nini?
Unajua siku zetu hata hakukukuwa na express entry.
Ilikuwa before, kabla ya
Ilikuwa before ianze. Sisi tulikuja before 2015. Express entry ilianza January 2015. Wenye walikuja before 2015 tulikuja na general, ilikuwa inaitwa General Express Entry something. So hiyo nayo ni ile unakuja Canada kama mtu skilled. Skilled ni mtu ako na skills zenye Canada inahitaji.
yeah.
So unakuja wanaku nominate, wanakupea points, Unakuja hapa ndio ufanye kazi. That's how I came. I came with my family. I'm married, niko na watoto, tulikuja hivyo.
Na mtoto mmoja anaitwa Ernest.
Mtoto mmoja ni huyu Makulilo. Na wote wako na ma YouTube channel. Utawaona tu huko polepole. Na hata tutafanya video na wao wako hapa, hebu waonyesha kwenye wanacheza nini soka.
Wako wanacheza mpira hapo, ya tunawasubiria. Kwa hiyo tunawasubiria, tunapiga na YouTube hapa hapa.
Tukiwangoja wamalize soka.
Sasa ilikuwa ni ndoto yako kuja Canada au kuja Ulaya au Marekani? Yani ulikuwa na ndoto ya kuja ughaibuni. What motivate you in one point kusema kwamba nataka ni relocate?
Kukuja. Kwanza initially mimi sikutaka kukuja Canada, hata sikuwahi jua Canada ni wapi. As in, nilikuwa tu nimeisoma kwa map but sikuwahi fikiria kuna nini Canada. So mi nilifikiria kwenda US. Na US tulikuwa tu tunajua ni uitwe na mtu ati niite. Sasa tulikuwa na my friend alikuanga US. Mi hata sikuwa najua stories za green card. By the way, I'm very sure kuna watu wenye wananisikiza hawajajua pia mambo za green card. Mi sikuwa najua because those days hakukuanga na YouTube ati mtu mwenye anafundisha watu. By the way, you guys appreciate sana EBM Scholars juu ya wakufungua macho. Amewafungua macho maana ya stori za scholarship za nini, inaitwaje, green card, DV lottery. Sasa mimi nilikuwa nafikiria tu nitaenda nikikuwa mkubwa, nikimaliza high school nitaenda US. Na US kulikuwa na my friend, so nilifikiria my friend ni atani invite. Unakumbuka nyumbani tulikuwa tunajua kuinvitiwa tu.
Yeah.
We didn't know ati hata kuinvitiwa you don't need.
Ni kwenda. Oh, but ukishanipa nitumie tu invitation.
Oh, you don't need somebody. By the way, wase, si lazima tu utumiwe invitation na somebody. No, you can even go look for conference na wewe mwenyewe ujiinvite, ujilipie, ujipeleke. So that's how I knew. So, but siku moja I had my brothers, by the way, I've got, in our family tuko kila mtu ako kwa medical field. Like all of us, and then tumeolewana na tumeoa watu wa medical field. So a wife to my brother alikuwa anafanya Nairobi Hospital, na wanurses wa Nairobi Hospital walikuwa wanaenda sana abroad. So akakuja akaniambia, wao hawakuwa wanataka kukuja abroad, but she came and told me, "Hey Joyce, nurses wanaenda Canada na kitu inaitwa express entry." Sa hiyo nurses walikuwa na demand na doctors. So vile aliniambia hivyo nikamuuliza, "What is express entry?" Hey, akaniambia inakaa hivi inakaa, na kulikuwa na agency Nairobi. I used an agency, by the way. Mimi nilikuja na agency. Hata sikuwahi jua hiyo kucount my points. So agent alifanya kila kitu, na those days tulimlipa pesa mingi because we paid 5000 US dollar. That's a lot of money. 5000 US dollar. So kukuja tukakuja na my husband is a medical doctor. So yeye ndiye alipata more points, akafanya IELTS alipatanga 9. It was the highest ever British Council. I think he's very bright. After sasa yeye kukuwa main applicant, akanieka chini na watoto, tukakuja. So tulikuja hapa kama express and kama watu wenye wako na permanent resident.
Permanent resident from day one.
Toka day one, wanaitangwa landed immigrants. Hivyo ndivyo nilikuja hapa, na hiyo ndio huwa na encourage watu wengi sana. Kama uko na masomo, kuja na hiyo, usisumbuke na makaratasi.
Yeah. Kwa sababu from day one wewe ni take off stage, unaruhusiwa kufanya kazi full time, wewe ni no limitation, ni wewe tu.
Full time, huna kusumbuliwa. Then after 3 years uta apply citizenship.
You become citizen.
Unajua si kama US nyinyi mnakaa 5 years.
US ni 5 years. 3 years ni kama ukipata green card by marriage.
Oh.
Ila the rest of the
So we ulienda 3 years?
mimi, yeah. Ila mimi nilipata within 2 years kwa sababu nilijiunga na jeshi. Ukijiunga na jeshi ukiwa permanent resident, ukijiunga na jeshi within 6 weeks unapewa permanent residence.
Oh, it was even faster. Oh, hapa ni everybody ni 3 years regardless, hata jeshi ama nani, ni 3 years una apply citizenship.
Okay. Ulivyofika hapa uliingia summer, winter, muda gani? Kwa sababu season ilikuwa ni tofauti.
Hey, hiyo story ni funny sana because nilikujanga hapa wakati wa summer. So nikapenda manyumba vile kuko kusafi, it's a beautiful place. By the way, Canadians ni watu wazuri sana sana. Si, mpaka waleo sijaipatana na racism. Hata wewe si umeniambia hivyo leo.
Yeah.
Umeona hawa watu kwako tuna kauzuri. They are good people.
Yeah, kuna utofauti fulani.
Kuna tofauti hapa na US. So nikakuja hapa summer, nikakakaa, winter ikaingia, winter inaingianga October, November. Hey, by December tukasema this is not what we wanted because hapa winter inaendanga mpaka minus 40.
Yeah.
Inafika minus 40. Sasa minus 40 unapata ni kama 10 inches za snow. Hey, my husband akasema hapa hatuwezi kaa. So yeye akarudi Kenya akaniacha mimi. Vile aliniacha hapa because nilikuwa pregnant na Ernest. So after kuzaa Ernest hiyo Januari, na mimi pia nikarudi Kenya. Nikaona siwezi kaa hapa na watoto peke yangu. So tukakaa Kenya 2 years.
Juu tuliogopa snow, but after 2 years nikaona hey, because PR huwa ina expire after 2 years. So nikaona hii kitu iki expire, hawa watoto watalose sana. I was doing very well in Kenya, I had businesses, I was doing very very well. But nikaona hii PR watoto watalose destiny yao. So nikarudi hapa. So that's why I'm here now.
Okay.
I'm here to stay. Sitatoroka tena. Sasa siogopi snow tena. That's my story.
Haya. Do you have any regret?
Sina regret sahi. Ai, regret gani na vile nyumbani kumekauka? My friends wenye niliwacha kwa biashara wananiambia, "Joyce, afadhali hivyo uliamua. Biashara hazifanyi vizuri nyumbani," so I don't regret. Wacha nikwambie why I don't regret. Eh? Unaona hizi macountry, hata kama ni US, UK ama Canada, kuna opportunities mingi sana. Even if, especially for the kids, even if mtu amue hata soma after high school, aende tu McDonald's aandikwe kazi alipe $15 per hour. In 2 years atachukua mortgage, aanze kufinance nyumba yake, na hiyo 2 years atanunua gari. As in, hapa opportunities are many. Mtu wa form 4 utakuta ana drive, amenunua nyumba na watoto hawalipi school fees. Nini ingine unataka? So kama hiyo ni basic tu na mtu anaweza kupata hiyo in life, how about akisoma kidogo apate tu ka diploma, itakuwa even better akipata degree. So why I want to encourage you guys, mpursue hii kitu na msichoke. It is for your generations because the future is very bright for abroad. Najua kuna watu wanatupiganga wanasema watu watoke abroad warudi nyumbani, but nyumbani hakuna kitu, hakuna kitu nyumbani.
Mungu alisema hivi. Ngoja niwakumbushe watu. Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa alisema enendeni duniani.
Duniani.
Hakusema enendeni Nairobi, nendeni Kigoma au Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Tuko duniani, hakuna limitation. Hii mipaka ni kwa sababu tu ya ukoloni na ubabe, lakini kama una fursa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hukatazwi kufanya hilo, sio kosa, as long as unaenda kisheria na unayafanya yale pale, unaamini yako legal na unaweza ukasaidia familia yako, saidia jamii yako.
Go, go.
That what matters in the end.
Exactly. So ndio sasa tuko hapa mpaka wa leo, na sasa tumeanza pia kujua kuna other opportunities. Tumefungua biashara hapa, sasa tunaendelea na maisha.
Wewe kama mtu ulioko hapa Canada, tukiachilia swala zima la express entry kwa ujumla wake, ambalo ndio binafsi wewe hata mimi na watu wengi tunali encourage sana watu kulifanyia hilo pale, kwa sababu advantage si wa Afrika ni kwamba tunasoma sana tofauti na watu wa huku, kwamba sisi tunasoma kwa sababu gani? Maisha yetu, elimu imepewa kipaumbele kama ndio the only way, unaona.
It's the only way tunajua.
Kwa hiyo huwa tunashawishi watu kuja huku. Aya, ukiachilia njia ya mtu ambaye tayari ni professional kuja huku, kuna njia nyinginezo unaweza ukazitaja na kuzielezea kidogo kidogo njia nyinginezo. Najua nimeshakuja kwenye channel yako tukazungumzia masuala ya education na njia, taja njia ambazo
Za kutoka nje Afrika ukifika hapa.
Afrika kuja hapa.
Oh yeah. Kuna sasa hiyo express entry ni ya mtu mwenye ako na skills. Skills ni mtu either ukuwe na degree, hiyo ni degree na umefanya kazi one year na upite English. Kama sio hivyo, ukuwe na very unique skills. Ukuwe electrician. Electrician ni mtu mwenye anatengeneza stima na umeme, na ukuwe na experience na uandikiwe barua mzuri sana na employer.
Umeme kwa Kiswahili cha Kitanzania.
Ukuwe plumber au wanatakikana electrician, plumber na but the only challenge zinaitangwa trades.
Tatizo ni kubwa lingine ni kwamba kuna watu wengine wanasema mimi najua kutengeneza hivi, lakini hana certification.
Trades. Hana certification.
Hivi vitu
Unahitaji certification after form 4 ulifanya course gani? And then the other challenge yenye huwa inaangusha watu na watu hapo hawajuangi, hata hiyo itahitaji upite English. Sasa mtu kama ni plumber anaambiwa English apate 7, ataki kuisomea vizuri. But wacheni niwaambie, mkiketi chini na hiyo English, uikalishe chini vizuri, uisomee vizuri, umake sure umepata 7, express entry yako itapita. Kama hutapita 7, express entry haisongangi, inasemanga you are not eligible. But ukipata 8 and 8.5, hata kama age iko 45, itapita. So nimesema trades, kuna electricians, kuna plumber, kuna watu wa construction, kuna truck drivers, kuna hairdressers, kuna massage therapists.
Truck drivers, yes.
Hao watu wote wanaitwa trades, au pia wanatakikana sana sana Canada. But English, my friends, English lazima msomee.
So other than that, kuna pia students.
Yes.
Advantage ya Canada na US, I mean, advantage ya Canada over US ni tofauti.
Ya Canada US ni tofauti. Canada ina better on work permit after school tofauti na ya Marekani.
After school. Tofauti na Marekani ni ati Canada wanakupatia postgraduate work permit. Work permit inamaanisha after graduation utafanya kazi hapa for a minimum of one year. Ukifanya kazi for a minimum of one year, you qualify to apply for PR. It's as simple as that. Hiyo ni information enough.
Yeah. Na utofauti, nataka niongezee utofauti kidogo wa Marekani na Canada, na mimi ndio maana huwa nashauri watu wengi waje Canada. Kwa sababu gani? Kwamba ukija kusoma hata kama unajilipia wewe, advantage kuwa ukimaliza shule Marekani, yes, utapewa ile OPT ambayo ni optional practical training labda ya mwaka mmoja, lakini baada ya pale mpaka employer wako akupende tu akusponsor. Hapa uhitaji employer kukusponsor ili uweze kupewa permanent resident.
No, you don't need. You don't need.
Hiyo ni advantage ya hapa. Alafu
Whether the employer likes you or not, as long as umemfanyia kazi for one year,
you qualify because you accumulated work experience.
hata hakuna mahali utaitishwa recommendation ya employer, utaitishwa tu work experience, ulikuwa job, payslips, utaitishwa tu payslips.
Yeah. Ni kuprove tu kama ulikuwa, yes, yeah, that's yeah. Haya, na kitu kingine ambacho advantage ya hapa, na hii naambia watu ambao wako kwenye ndoa, ni kwamba spouse, yani kama wife is the student, husband akija hapa anaruhusiwa kufanya kazi full time. Nchi kama vile Marekani, dependent haruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo kama mtu huwa unaambia mbinu ni hii hapa, tuchukulie umekuja kusoma hapa, unajilipia, mfano ada which is 25,000, I'm giving example. Ukisema ujilipie hapa inakuwa na advantage sababu wewe utafanya kazi 20 hours, yule student atafanya 20 hours, spouse atafanya 36, 35 to 40 hours full time. Kwa hiyo mtakuwa na masaa almost 60. Itakuwa ni advantage kuliko kuja Marekani, spouse hafanyi kazi, yule student anafanya kazi 20 hours per week. You cannot survive kusema unajilipia mwenyewe. Kwa hiyo watu wawe wanaangalia tunapozungumzia kwamba why Canada, waangalie na hizo opportunities,
Pia najua school fees, kuna watu watasema school fees iko mingi sana, but kuna msichana tulikuwa tunaongea na yeye kwa YouTube yangu akaniambia every summer huwa anatafuta 20, huwa anapata 20,000 Canadian.
kwa sababu si unaruhusiwa kufanya kazi full time.
Miezi 3 ni full time.
Yeah, unaruhusiwa kufanya full time unlimited hours. Kwa hiyo unaweza kuwa na kazi mbili. Hata Marekani wanafanya hivyo kwamba anakuja pale anajibana bana kipindi cha shule anafanya ile 20 hours anazitaka, shule ikifungwa analala masaa mawili.
Sasa yeye summer time anatafutanga between 20,000 to 25,000. Hiyo ana make sure amelipa school fees the whole year. Juu tuition fee yake ni 15,000. Sasa hata anabaki na 5,000 yake ya kutumia.
Kwa yeah,
So hii ingine ya sasa ya every week 20 hours hizo zinatosha kusustain.
inakuwa ni kusustain normal life,
So ukikuja hapa summer time si saa ya kwenda holiday, my friend. Summer time ni saa ya kuchapana na kazi.
sio muda wa kupiga picha za Instagram.
Ah, ah. Hapana, Instagram haitakupea hiyo 20,000.
Haya. Kitu kingine ambacho watu wengine wakija katika hizi nchi ni ile kutofuata sheria za hizi nchi. Watu wengi wanaanza kuiga maisha yale ya Afrika. Mfano, umekuja huku, kuna tabia zingine tunaacha kuziacha. Mfano tabia, kwa mfano mtu anafika hapa anataka kukojoa barabarani, tabia akifika hapa anataka kuweza kuiba supermarket, au tabia akifika hapa anataka kuweza kumpiga spouse wake au kupiga watu kama mwizi.
Na hiyo nayo hapana. Hapana.
Unaona, kwa hiyo kitu ambacho naambia kwamba unaweza uka lose everything kwa unnecessary mistakes ambazo umezizoea, unaona vitu vya kawaida kwa nchi zenu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza kukizungumzia, sheria za Canada ziko vipi?
Sheria za Canada ziko hivyo. Kwanza kitu inaitwa mwanamke na mtoto usicheze na yeye.
Yeah.
Hey, hey, na mbwa.
Na mbwa.
Hizo ni gold. Hizo ni gold. Watoto, mwanamke na mbwa. Si uongo, usicheze nao. Because what they do is they value them sana. Na hata unajua nimerealize hivi EBM, nimerealize mpaka ukienda kwa bank, kuna banks unaweza enda usione mwanaume hata mmoja.
Yeah.
Me I think somehow hapa wanaume wamefinyiliwa. Mi naona ni kama they really favor the women. So yani I think wamesikia Africa vile huwa tunatesa wanawake, they are trying to counteract that. Hawataki mwanamke asuffer juu mwanamke ni yeye amebeba the family, but mwanaume sikusema hawana opportunities, wako nazo, but the women are really taken good care of. Kama pesa hapa Canada tunapeangwa pesa ya watoto.
Yeah.
Kila mtoto anapewa pesa yake hapa, na hiyo pesa haipewi baba, inapewa mama, because mama is the ni anachunga watoto. But wale sasa wamama wajinga wanachukua hiyo pesa, hawaambii mzee, nyumba nayo inabomoka.
So ukikuja hapa upewe hiyo pesa, kaeni chini na mzee mpange. Usichukue ati ni wewe ni kama ulizaa watoto peke yako. Kaeni chini na mzee, hiyo pesa it comes for the family. Wale wa mama clever. Nini wale wajinga wanakula yote na mzee na yeye anakasirika, anasema basi nimeenda kwingine kujikalisha. So usibomoe boma na hiyo pesa si kitu ya kufanya mtu afanye hivyo. So yeah, it's a good place. It's a very very beautiful country.
Yeah, kwa kweli. Kitu kingine ambacho nataka kukizungumzia hapa ni kwamba vyakula. Wewe umekula ugali huko, umekula wali, umekula nini, miogo, umekula kande, githeri, sijui nini, umefika hapa. What was your ile adjustment yako kuzoea chakula cha hapa?
Hapa kila kitu iko. Ugali iko, kenye sijaona sana, like me githeri sijakula since 2018. Sijakula githeri na because sijakula ni personally I never used to like it because hiyo ndio tulikula nyumbani sana.
Kwa sababu ile ilikuwa ni poverty. Ile ilikuwa ni poverty.
So when I came here nikarealize si lazima mtu akule. So mimi nikasema sawa sikuli.
Kwa Watanzania ambao mjui githeri ni mambo ya kande hayo. Haya, tuendelee.
So sasa mimi chakula iko sawa kabisa, ni vile tu taste ni tofauti na ya nyumbani. Chakula ya nyumbani na taste better than here.
Yeah.
Especially kama nyama, I think nyumbani ni vile nyama mbuzi zimelelewa, zimekauka, zimekula grass, zimechomwa na jua.
Ni alafu inachinjwa leo hiyo hiyo inaletwa pale
So nyama ya hapa kuna vile ina taste maji maji, si kama ile kachumvi ya nyumbani. So hiyo tu ndio tofauti, otherwise chakula kila kitu iko, mchele iko, waru ziko, kila kitu iko.
Okay. Kwa mambo safi.
Ah, mambo shwari kabisa.
So what do you miss?
Nyumbani mama tu na my siblings. Kuna kitu ingine una miss hapa? Kila kitu iko na snow ikifika, of course ka stress kanaingia juu sasa. He, hiyo nayo baridi.
Haya, speaking of stress, kitu kimojawapo ambacho sisi wa Afrika wengi wetu hatujui mambo ya stress zaidi kwa sababu tumezoea outdoor life. Hapa ni most of the time ni indoor life, kwamba kila mtu ana mind business zake. Yes, unaona neighbor kidogo hapa na pale. Sasa hivi kama summer ndio unaona tunakuja kucheza kama hivi, lakini winter inakuwa ni extreme kwa sababu unakuwa uko ndani.
For me it was a 360 turnover because mi nyumbani nilikuwa mtu wa watu.
Yeah.
As in every time, kila siku niko na my friends wamenitembelea kwa nyumba, nimetembelea kwao. Weekend kwangu kumejaa watu after church, wamama tunatembeleana, but hapa hakuna hiyo. Hapa sasa hata siku yenye nilikuwa na msiba ya my dad, maybe very close friends walikuja, otherwise wengine wanakutumia tu pesa na hiyo ni enough. So watu hapa si kama nyumbani vile wameingiana, hiyo nayo utamiss, but ukishazoea nayo hata unaona it's okay and you move on. Unazoea, ni kuzoea. Ni kuzoea, kila kitu ni kuzoea.
Moja ya kitu ambacho huwa nawashauri watu wengi wanaokuja katika hizi nchi kuwa na YouTube channel, lakini kwa chile sababu zote zile pale ambapo baadaye unaweza kupata hela au nini, mojawapo ni kucounter swala zima la upweke, kwa sababu utakaa pembeni unaandika
Uta interact na watu, utaingia live. Kwanza mi nikisikia loneliness naingianga live. Nikicheka na watu wa nyumbani nasikia kwanza nikiwaona wakiingia live wakiwa sasa in their bedrooms, in their house, hakuna light enough, I just feel good.
Kwa hiyo tunakubaliana na mimi kwamba YouTube ni moja kati ya therapy.
Ah, mzuri sana, ni therapy. YouTube kwanza ni number one therapy. Inasaidia sana sana sana.
Yeah, kwa sababu unaweza kujua kwamba okay, unafanya nini, umekaa umeshangaa shangaa uko depressed, kama ndio hivyo, unakwenda pale kwenye content unakuuliza swali, mnacheka nini.
Unaingia live. Hiyo imetusaidia, hiyo nayo imetusaidia kabisa.
Unashauri vipi mtu anayekuja mwingine mpya akitaka kufanya YouTube, vitu gani aviweze kuvizingatia na aweze kufanikiwa?
I think wale wana succeed sana ni wale wanaonyeshana maisha yao, because unajua some of us tumekuwa reserved. I think mimi na wewe hatujakuwa tukiexpose life zetu sana, ni kidogo kidogo.
Tumekuwa ni more educational,
Tumekuwa sasa sisi ni training, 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 but I think ukikuja hapa na uamue kuonyesha watu the life, people will follow you.
ya mambo ya vlog si nini.
Mi naona vlogs ndizo watu wanapenda zaidi, but hata hivyo kama uko na knowledge yenye unaweza feed watu na wasaidike nayo, hiyo nayo ni mzuri.
Yeah. Okay.
Helping people, hiyo nayo God ana reward.
What is your 5 years projection ya your YouTube?
From here ni kusonga.
Hamna kukata tamaa.
Tunasonga tukisonga. Hapo kwa kugive up nayo niliacha. Initially nilikuwa nasikia kugive up, but sahii si ai, sahii nayo ni kusonga. Si tuko 100,000.
Yeah.
Yeah, tuko 100,000 sahii ni kusonga, tukisonga haturudi nyuma.
Ni kwenda kwenye milioni.
Ah, milioni in 5 years tuna hit million. 5 years ni 1 million. Na YouTube nayo ituongezee do, si tu subscribers. Tunataka kakitu.
Yeah, itabidi tufanye chini juu. Tunavyozidi kufanya hivi na YouTube wenyewe inabidi waongeze kwa sababu wana compete na makampuni mengineyo.
Si ndio?
Kwa hiyo
Maybe in 5 years or 10 years kutakuwa kumetokelezea ingine.
yeah, kwa sababu sasa hivi kuna hizi TikTok sijui nini, wataweza kutoa hela nzuri, wataweza kucompete nao maybe wataona kwamba okay, watu watahamia huko, ngoja tuongeze labda hapo.
Maybe wataongeza. Yeah.
Okay. Mimi nashukuru sana, nikupe fursa ya kuniuliza kama una swali lolote ile pale unataka kuniuliza mimi moja mawili, afu kabla hujanihoji kwenye channel yako, lakini if you have any question go ahead.
Mi tu nataka niambie watu that watufuate. There is too much coming. Information tuko nayo, any updates ya kuwaleta Canada tuna post kwa channel zetu. Watu wanifuate, watu wafuate EBM, tuko hapa tuwasaidie.
Yeah. Kwenye description ya video hii hapa kutakuwa kuna channel zako zote, watu lazima waende kuzifuata.
Oh, asante.
Huwa naambia watu kitu kimoja.
Mtu angalie zote tatu.
Yes, tunapenda entertainment. It's okay kuwafuata masuperstar, ma celebrity, lakini unataka kuattain katika maisha. Kama unataka kutafuta elimu ya kitu fulani, yes, hata ukifuata celebrity Diamond akupi chochote kile pale. Yes, angalia nyimbo yake moja, lakini jifunze na kitu kingine.
Yeah, ni life yake anatengeneza.
Kama unataka kwenda Canada, unataka kwenda Marekani, unataka kwenda nchi fulani, also try to follow content.
Hakuna kitu na learn hapo. Sisi tunakufundisha. Sisi tunakufundisha na some of us, mtu kama mimi na EBM, hatuna vitu tumejifichia kwa roho ati nasema niko na hii opportunity sitaambia watu.
Yeah.
Sisi tunawaambia kila kitu. Yeah.
Exactly. Yeah. Mimi nashukuru sana kunikaribisha hapa Canada.
Karibu sana Canada. Karibu majuu.
Yeah, asante sana. Nakusubiria hiyo ukija mizuri.
Na tutakuja nayo hiyo, tutakuja.
Asante sana.